Refresh.
Tukiachana na habari hiyo, tupo na Sholo Mwamba, miongoni mwa wasanii wa Singeli ambao they're really doing good, lakini pia ni miongoni mwa wasanii wa Singeli ambao wana muonekano wao wa kitofauti kabisa. Anajaribu kuwa mbunifu kwenye upande wa mavazi yake. Tunaona mavazi yake siku hizi anapenda kuweka mavazi fulani ya kiasili. So tulitaka tufahamu sababu ni zipi, lakini pia designer ambaye anamvalisha Sholo Mwamba, japo ilikuwa ni mshike mshike kumtaja, I don't know why. Hebu tumsikilize mwenyewe.
Designer yupo hapa hapa, ni Mtanzania. Inapofikia kipindi basi watu watamjua tu na unajua sasa hivi kadri ukiviweka sana vitu vyako hadharani hadharani, mtu mwingine anakuja anampandia bei, anamchukua. Kwa maana hiyo na mimi bado nahitaji nifike sehemu, kwa maana hiyo kwanza kidogo nimemweka kwenye mabano
Walimwengu wanaweza wakamchukua, kana mbona unampendezesha Sholo?
kabisa, kama ulivyoona, kama unavyosema mwenyewe sasa hivi Wasafi wana vitu vyao. Kwa maana na mimi naweza nikaambia bwana Sholo Mwamba twende ukashindanie hiyo. Kwa maana hiyo mtu wangu itabidi yeye ndo sasa aumize kichwa ili waweze kumjua zaidi vizuri. Kwa sababu hii ni lashalasha. Mwenyewe ananiambia hii ni lashalasha. Kuna vitu vikubwa vinakuja. Kwa maana hiyo siwezi sana kumweka hadharani hata kwa nifanyie vitu vyangu mzee.
Tumemficha kidogo.
Tumemficha kidogo.
Tunaomba tumfiche kidogo designer wa Sholo kidogo.
Yeah.
Baada ya miaka mmoja hivi, miezi kadhaa, tutamweka hadharani.
Yeah, sio muda mwingi wataweza kumjua kwa sababu ni mtu ambaye yupo katika timu yake yangu. Ni mtu ambaye wa karibu sana ninapokaa magetoni, mtu ambaye anatoa mawazo kila siku, kwa maana watu watamjua tu. Kipindi hichi sasa hivi sasa Mwamba unajua Mwamba, unajua ni jina langu kwanza lenyewe ni Mwamba. Kwa maana hiyo yani sasa hivi nasema nakuja na msako wa kima. Unajua zile, yani msako wa kima, tangedele, nyani yote mimi nakwarua. Kwa maana hiyo Mwamba nimeingia kazini, show show, kazi kazi, unajua zile. Watanzania tuwajiandae kusikiza miziki mizuri, wajiandae kusikiza tradition, umeona au sio? Singeli inaenda level nyingine kabisa, level nyingine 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 nyingine. Natamani siku moja na sisi twende tukaingie kwenye matunzo yao hayo. Kama msanii wa Singeli kuna vitu vinne unatakiwa uvizingatie sana. Appearance, muonekano. Cha pili ni mnyumbuliko wa mwili, yani unajua unaweza kuwa na body kubwa lakini usiweze kucheza singeli, kwa maana unatakiwa ujipunguze ukae kwenye ile singeli, singeli na mwili wake. Kwa maana kama ukiona na Sholo Mwamba basi ndo mwili ambao unatakiwa mwimba singeli awe hivyo. Kwa maana hiyo cha tatu ni nidhamu. Umeona? Huwezi kufanya kitu chochote basi bila kuwa na nidhamu. Cha nne ni elimu. Kwa maana hiyo ukiwa na elimu kuna vitu vingi utavijua katika muziki. Kwa maana namshukuru Mwenyezi Mungu, elimu yangu ambayo nilosomea kidogo niloenda shule ndio hii ambayo inanifanya sasa hivi na kuwa nabadilika kila siku na kutaka kitu kizuri katika maisha yangu ya muziki. Yeah.
Alafu hapa kama tuna bawa hivi.
Kabisa.
Sio kama unanielewa.
Kabisa.
Umeona bwana?
Kabisa. Kabisa.
Mjomba fu. Hii inaitwa nini? Chachandu fulani hivi.
Hii ndo kama hii si uchachandu gani bwana, mwenyewe designer mwenyewe anajua, lakini kikubwa ni mtu mkali anajua kudesign. Mwenyewe aliniambia wengi wao wanavaa tradition lakini wanavaa kiuganga uganga. Lakini hii sio kiuganga uganga. Hii ni tradition kabisa yani. Umeona? Ni kitu ambacho kipo kabisa yani natural mzee. Yani kitu Ulaya babu.
Ina vitu vingi.
Yeah. Ulaya babu.
Bwana, nyuma kama sketi, hem geuka.
Ni sketi.
Wewe. Hatari sana mjomba. Ziko ngapi hizi ndani?
Hizi zipo nyingi.
Lakini bwana Sholo Mwamba, hivi juzi kati ndugu yako Dulla Makabila, msanii mwenzio kwenye muziki wa Singeli, alifunga ndoa na mpenzi wake. Sasa miongoni mwa wasanii wa Singeli ambao alikuwepo, actually ndo msanii pekee aliyekuwepo ni Meja Kunta ambaye pia aliperform. Hatukuona wasanii wenzake au nyie mkimsupport msanii mwenzenu wa Singeli, wala wewe hatukukuona kwenye harusi. Why is that?
Shughuli ya Dulla Makabila.
Nilifika kabisa.
Ukaishia nje.
Hapana, sijaishia nje, nilifika kabisa, lakini kwa sababu mimi nilikuwa tayari nishachukua pesa kwa watu, na mwenye unajua kipindi kirefu tulikaa hapa kwenye Ramadhani, kwenye msiba. Kwa maana hiyo nikiwa kama kijana na kama hivi nahitaji project zangu na mimi ziende, kwa hiyo inabidi na mimi nitafute kipato ili niweze kukizi mahitaji, kwa sababu na mimi unajua due naishi na familia, kuna wazazi, kuna nini, unajua. Kwa hiyo kuna vitu vingi nyuma ya panzia ambavyo viliweza kunikabili. Sijakaa kwa muda mrefu kwenye harusi ya Dulla, lakini ni kitu ambacho cha kumtakia kila laheri kwa Mwenyezi Mungu. Ni mtu wa pili sasa hivi kwenye mziki wetu wa Singeli, amechukua jiko, alianza Msaga Sumu, Dulla Makabila amefuatia. Kwa maana hiyo Kila siku watakuja watu wengine. Kwa maana tu kikubwa kuendelea kupendana na kuheshimiana. Naamini kuna vitu vingi sana vya kushirikiana na Dula katika maisha. Kwa maana hiyo hii nalo nilikuwepo, lakini sijakuwepo kwa muda mrefu. Najua Watanzania walimisi labda kuona nikiwa na perform kwenye harusi, umeona, lakini sijaweza kupata performance kwenye harusi ya Dula, lakini nilifika na nilijumuika pamoja na wenzangu, ila tu time kwa sababu ilikuwa na kazi ya watu na tayari nishasaini mkataba wa mtu, ikabidi niende nikamalizie kazi. Lakini kikubwa zaidi na mshukuru Mwenyezi Mungu, Dula amefunga ndoa yake salama, ipo na mke wake vizuri. Kikubwa kumwombea dua wafike mbali kwenye ndoa yao. Yeah.
Meka Entertainment inaweza karudi kwenye maisha yako.
Meka ipo, Sholo The Rock ipo, na G Maker ni mtu ambaye kusema kweli wasanii wa Singeli watu watakiwa wakae wakijua ni mtu ambaye ni boss. Yaani ukisema Singeli boss basi ni G Maker ambaye ni mtu ambaye tokea kitambo ameweza kuwekeza pesa yake kutusaidia sisi kinamna vingine, kwa sababu tulikuwa hatujui video kali, lakini G Maker ndo aliweza kusaidia sisi kwanza. Kama mimi ndo msanii wa kwanza kwanza kushuti video ya Singeli kali kabisa na kufanya collab na Mensen Selector. Umeona, kwa hiyo ni video kali mpaka leo bado ipo na inafanya vizuri. Kuna mtu kama Manifongo ainaga ushemeji, kwa maana hiyo G Maker ni yupo mpaka leo. Hawa wengine kina Meja Kunta. Kwa hiyo mtu kama G Maker ana itajika kuheshimika sana kwa kinamna vingine, kwa sababu ni mtu ambaye amewekeza hela yake na bado kuona kusema kweli haijarudi hela yake. Kwa maana hiyo tu kikubwa zaidi tu wasanii tu wa Singeli tunatakiwa tuwe na nidhamu. Nidhamu ndio kitu kikubwa sana. Kwa maana hiyo mimi nawapenda sana wasanii wenzangu wa Singeli.
Lakini kuna taarifa ambazo zimetufikia kwamba juzi kati hapa ndugu yetu uliyekuwa ndani polisi pale Mabatini. Sasa tujajua sababu zilikuwa ni zipi na histori kama ni ya kweli, labda utuelezee what was the reason.
Na ndio maana nakwambia mara nyingi sana nimekuwa nikishirikiana na serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo kuna vitu vingi vinavyoendelea. Kwa maana hiyo ukiniona nipo karibu na serikali basi jua kuna vitu ambavyo vinaendelea ni vizuri tu na sio vibaya. Kwa maana hiyo ni watu ambao nipo nao karibu, na kama unavyoniona mimi ni msanii ambaye sina tattoo, sijatoboa wala nini, simuona. Kwa maana hiyo ni kijana mwelevu na mwenye nidhamu kubwa sana. Kwa maana hiyo huwezi jua labda nilienda kumsalimia mtu.
Mkuu wa kituo. Unaenda kumsalimia mkuu wa kituo.
Naweza kwenda kumsalimia mkuu wa kituo, labda na tamasha zangu la kufanya hivyo, kuvua mkanda.
Ukaambia uvue mkanda.
Hata askari ambaye mwenyewe akikosea katika serikali pale anavulishwa mkanda na ingia selo.
Na wewe ukaingia selo kwa sababu mtu wa serikali wewe.
Yaani kwa sasa hivi hutoniona kabisa, yani kwamba sina ingia selo, nakutana na vitu hivi, changamoto za mwanzo kabisa sasa hivi zimekata kabisa due. Hayo mambo si ya Mabatini si nini na nini yalishapitwa na wakati. Yaani sasa hivi yalishapitwa na wakati. Yaani sasa hivi yani nipo kwenye kazi kabisa. Unajua kazi? Tukizungumzia kazi nipo kwenye kazi, kazi, kazi. Kwa maana hiyo ni mtu ambaye yupo katika level nyingine kabisa. Na hata ukiniona nipo katika sehemu kama hizo ambazo unazosema basi ujue kuna jambo lingine kabisa. Umeona? Lakini kama ungenikuta nipo ndani rumande hapo talani, lakini kwa nje tu hivi kunikuta Mabatini si nini, jambo la kawaida sana.
Ndani sema walimwengu bwana. Waneno hapa wameokotwa hapa Tanzanite hapa. Chap kwa haraka mtafutieni udhamini. Watu wanatafutana nini? Barua ya mtendaji wa serikali ya mtaa. Watu baoni uko uraiani sasa hivi.
Mimi due nakwambia kabisa. Yaani si swala kwenda kumtafuta sijui nani akate si barua mtaa si hivi na vile si nini. Hakuna jambo hilo due haliwezi kutokea kakaangu kabisa.
Unakanusha sasa hapa. Taarifa sisi tulizozipata ulikuwa unashikiliwa na jeshi la polisi.
Unajua due wewe mwenyewe unanijua mimi ni mtu kila siku maisha yangu ni mtu wa natural, yani sifichagi kitu. Mwenyewe unanijuaga mimi. Mimi sifichagi kitu. Mimi nasemaga ukweli. Na nikikwambia ujue ni kitu natural kabisa. Yani nakuchana ile kiuni kabisa. Si unajua umeona mzee wa kazi.
Nichane, nichane.
Yani hivyo vitu havipo, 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 havipo.
Nichane.
Refresh.